Kenyans. Mr. Speaker, nasema hivi, naona watu wanasema umeuliza kama Raila wakiungana Ruto mpaka 2027, je, watapata ama watapata?
Hiyo ndio mada.
According to me, Kennedy Songa Songa, na nikiangalia area na nikiangalia wa Kenya, bwana, I'm telling you the truth, Mr. Speaker, hao watu wanaenda nyumbani mapema. Na nikiexplain hivi, Mr. Speaker, the reason why nasema hivyo ni, Mr. Speaker, wale wengine hati ukikaa chini, Kenya ni kubwa ndugu yangu. Kenya si hapa Jacaranda tunapiga kelele leo Ruto 10 bila break. Kenya ni kubwa. Na vile wewe mwenyewe unasikia kwa nyumba yako ndiyo itafanya upigie Ruto kura ama ukose kumpigia kura. Unasikia? Nyamaza, mwambie watu wanyamaze.
Order this order.
Mimi sina njaa, nitapigia Ruto kura.
This you are a senior member.
I want to tell you this, Mr. Speaker. Nasema hivi, sometime inalingana na wewe unaona saidi yako Ruto amefanya kazi ndio umpe tena 5 years.
Amefanya kazi kubwa sana.
Na sometime unaona kama Ruto afanyi kazi ndio hautampea kura tena. Na Mr. Speaker, I'm telling you this. Na mark my words. Kama tuko hapa, Mr. Speaker, kura si mdomo. Kura kupiga tu kura hivi si mdomo. Na mdomo inaweza ongea, inaweza promise vitu mingi. Lakini kwenda tu pale utake time yako kuchukua kwenda kupiga Ruto kura. Mandugu zangu, hapa nikiangalia hapa na niangalia pande hii, bwana watu wanaenda nyumbani.
Labda wewe
Unaona?
mwenyewe
Nasema hivi, Mr. Speaker,
wewe kula pesa Gachagua
nasema hivi, kama hao watu wanapiga kelele, hata ukisoma Biblia verse Matthew inasema aje?
uko na Biblia wewe
Yesu Kristo alikuwa anasema aje? We ndugu yangu, wacha kuweka feelings, hauna kura. Numbers hauna. Unaona politics ni numbers. Na hiyo numbers hauna. Every time tunapiganga tu kelele, lakini result ikirudi tuko tu pale pale. Hata this time round tutapiga tu kelele, lakini result ikifika, Mr. Speaker, ni pale pale. I want to tell you this, Mr. Speaker.
Biblia inasemaje?
Ukiangalia pale, ukiangalia side for example kama Kiambu, na urudi hapo angalie Nyanza. Mimi nasema hivi, Mkale hawezi sema 10 10 bila break. Hata hawajui kama kuna Mkale atapigia Ruto, na kuna mtu anasema 10 bila break, na yeye mwenyewe kuweka mtu kwa kiti hawezi fanya.
Bwana ni
Ndiye nakuja niseme hivi, Mr. Speaker, nyumba ile nyumba si yako, usitoe nguo zote vile wanatoa kwa nyumba hii. Nyumba ni ya UDA. Wasitoe nguo zote kwa hiyo nyumba. Na I'm telling you the truth, hao watu wanaenda nyumbani, upende usipende, utaenda. Na wanasema wako kwa serikali. Mimi nikiangalia tu hivi, bwana, wacha kurevenge, wacha kupiga kura ya kurevenge. Yule mtu anasema aje? For example, ukileta bibi, vile ulileta bibi yako ndio unajua vile unaweza kumfukuza. Hao watu vile walileta Ruto, baba watampeleka. Na waliomba kitu ngapi? Moja. Na Mungu akajibu. Walisema wacha watu washikane, alafu wakate tiketi moja na waende. Mr. Speaker, wameshikana ama hawajashikana? Wameshikana na Mungu amejibu maombi ama hajajibu? Lakini wanaenda. Walie, waruke, wafanye nini? Hiyo 10 ni kwako, lakini kwa kupiga kura huyu jamaa anaenda.
Sasa umekasirika kwa maana mpeleka Gachagua nyumbani.
Nikimalizia, Mr. Speaker,